Tatu wa Yohana, soma 1:15.
Hii 1:13, waraka wa tatu wa Yohana 1:15, 1:15 inasema hivi, inasema amani kwako, rafiki zetu wakusalimu.
Inasema, na iseme amani kwako, Rafiki zetu wa kusalimu,
Wasalimu hawa rafiki zetu,
wasalimu zetu na wasalimu wa mjambo.
Kila mtu kwa jina lake.
Kila mtu nimemsalimu kwa jina lake. Tuamini na tuombe. Mungu na Baba wetu uishiye juu mbinguni, nena nasi kupitia maandiko na utupee Roho wako Mtakatifu atufundishe. Tumeomba haya machache kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu.
Amin.
Amen. Msomaji wangu, enda katika Mhubiri, enda 9, enda 4, enda 5 hadi mlango wake wa 10.
Mwalimu, Mhubiri 9:4 inasema hivi, katika 9:4 Mhubiri inasema hivi, hii inasema kwa kuwa aliko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai,
Na iseme, inasema, na iseme, kwa kuwa liko tumaini kwa wote aliyeambatana walio hai,
maana ni afadhali mbwa aliye hai
maana ni afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
kuliko simba aliyekufa.
Kwa usimama, msomaji wangu, mada kifo, na mtu akifa huenda wapi?
Kwa sababu
Endelea msomaji wangu.
Inasema mstari wa 5, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Inasema watano, kwa sababu walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limekwisha shaurika.
lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limekwisha sahauliwa.
Kwanza simama msomaji wangu. Kuna watu wanasema ya kwamba mtu akifa tena wako na kumbukumbu, ana kumbukumbu. Kuna mtu anasema ya kwamba mtu akifa tena wataweza mzungumzia. Kuna watu wanaamini ya kwamba wanaenda kuzungumzia wafu. Endelea, endelea msomaji wangu.
Inasema hivi, mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja,
Inasema mapenzi yao na machukio yao kwa ushuhuda wao imepotea yote pamoja, wala
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
hawana sehemu katika jambo lolote. Kwanza simama, kwanza simama.
linalofanya.
Kumbukumbu lao limesaulika, hawana jema tena, na kumbukumbu lao limesaulika kabisa. Hawana jema katika nini? Sehemu yao ya maisha. Endelea.
Hii inasema wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
Inasema tena hawana sehemu katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua.
linalofanyika chini ya jua.
Endelea.
Hii mstari wa 7, wewe nenda zako ule chakula kwa furaha.
Mstari wa 7, wewe nenda zako ule chakula kwa furaha. Kwanza simama. Wewe uliye hai, nenda zako ule chakula kwa furaha. Kwa sababu gani? Umejua ya kwamba utakufa, na waliokufa kumbukumbu lao limesaulika, hawana tena jema chini ya jua. Limefanya nini? Limeshalia. Endelea.
Inasema hivi, wewe nenda zako ule chakula kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wako wa kuchangamka,
Inasema we nenda zako ule chakula kwa furaha, unywe mvinyo kwa moyo wako wa kuchangamka,
kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako.
kwa kuwa Mungu amekwisha kubali kazi zako. Umefika 10.
Na 9 8 inasema mavazi yako yawe meupe siku zote,
Inasema, rudia fungu vizuri.
mavazi yako yawe meupe siku zote,
Mavazi yako yawe meupe siku zote,
wala kichwa chako kisikose marhamu.
wala kichwa chako sikose nini? Marhamu.
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye
siku zote za maisha yako ya ubatili.
siku zote za maisha yako ya upatili. Amesema mke mmoja, sio wake, siku ya furaha. Ule na uishi na mke wako kwa furaha, kwa sababu unajua siku moja utakufa. Soma 10.
10 inasema hivi, 9:10 Mhubiri, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
Na inasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanya kwa nguvu zako,
ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri
kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Hivyo lolote mkono wako utaweza fanya, fanya kwa nguvu, kwa sababu pale kuzimu unakoenda hakuna kazi tena. Imefika 10, msomaji wangu.
Naam.
Asante sana. Sasa kifo ilitoka wapi? Sasa nani alileta kifo? Nenda nami Mwanzo, soma Mwanzo 2:7.
2:7 Mwanzo inasema hivi, inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Inasema, na iseme, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Hapo ndio watu wengi wanachanganyikiwa. Pumzi iliyo hai, Mungu wakati alipofanya mwanadamu kutoka mavumbi akamfulizia wapi? Pumzi iliyo hai katika nini? Mapua. Mwalimu wangu, soma Ayubu, soma 27 usome 3.
27:3 Ayubu inasema hivi, katika 27:3 Ayubu inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Inasema aje? Na iseme, kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Basi ile pumzi ambayo Mungu alipulizia mwanadamu ndio iliyo nini? Iliyo hai. Ikitoweka anafanya nini? Anakufa. Watu husema roho imeenda kwake. Watu husema wanataka kuzungumzia wafu. Watu husema wafu hawazungumzi. Mwalimu wangu, nisomee 2:17 Mwanzo.
Mwalimu, 2:17 Mwanzo inasema hivi, walakini matunda ya mti wa
Inasemaje? Na iseme, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Hapo ndio kifo ilianza. Mwalimu wangu, soma 3:4 Mwanzo.
Mwalimu, 3:4 Mwanzo, nyoka akamwambia mwanamke,
Inasema aje? Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hakika hamtakufa.
hakika hakika hamtakufa.
Asante sana. Sasa kifo ilianza wapi? Ilianzia hapo. Wakati waliambiwa wasifanye nini? Wasikule mti wa kujua nini? Mabaya na mazuri. Nyoka akakuja akawaambia aje, hakika hamtakufa. Nyoka ni nani? Enda Yohana Injili enda 8:44.
Inasema 8:44 na 4 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Inasema inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika nini?
wala hakusimama katika kweli,
Katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo uongo, uongo.
Asemapo uongo. Simama msomaji wangu. Alikuja akadanganya Adamu, hakika hamtakufa. Akakuja akadanganya Hawa, hamtakufa. Wakati mtakula matunda ya mti wa uzima mtakuwa kama nani? Mtafanana Mungu. Hiyo ndio uongo. Hapo ndio uaji ulifanya nini? Ulianzia. Malizia andiko inasema yeye asemapo uongo, unaona vile aliwadanganya, hakika hamtakufa.
Inasema yeye asemapo uongo
Na Mungu anawaambia wakati mtakapokula mti mtakufa. Endelea.
Inasema, asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
Inasema asemapo uongo anasema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Asante sana. Hivyo baba wa uongo ni nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Soma Ufunuo 12, soma 9.
12:9 Ufunuo wa Yohana inasema hivi katika 12:9, yule joka akatupwa,
Inasemaje? Inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani,
Hivyo ni Shetani anayeitwa Ibilisi, akaja akadanganya hawa wanadamu, hakika mkila mti huu hamtakufa, mtafanana nani? Mtafanana Mungu. Endelea.
audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi.
Audanganyaye ulimwengu wote. Soma vizuri, rudia andiko.
Inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani,
Inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, aidanganya ulimwengu wote, wakifuata nini?
audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
Inji
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Simama msomaji wangu. Hivyo wapendwa, shetani ndiye anadanganya watu, wanatenda dhambi na wanakuwa katika tamaa. Sawa. Nisomee waraka wa Yohana 1 soma 3:8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 inasema hivi katika 3:8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Inasema aje? Inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
ili azivunje kazi za Ibilisi.
ili azivunje kazi za Ibilisi. Tulisoma ya kwamba amuaminie. Hivyo ukiamini Mungu na uweze kumuomba atakupa nguvu ya kuvunja kazi za Ibilisi. Hivyo yeye ni muuaji, ni muongo, ndiye anafanya watu wanatenda dhambi, ndiye anafanya watu wako na tamaa, na yeye ndiye anaua. Watu wengi wanasema eti Mungu alimpenda ndiye akamchukua. Hayo ni mafundisho ya uongo. Wacha niwaambie leo jioni ya leo mchana peupe, ni kupotosha maandiko. Mungu hawezi ua. Tumeona mwenye anaua ni shetani, na watu wanapoteza andiko. Shetani anataka aongee uongo kwa sababu tumeona ni muongo. Nisomee Timotheo wa pili soma 4:8. Timotheo wa pili soma 4:8. Fungu hili watu wengi katika mazishi na maombolezo wanapotoza maandiko.
Timotheo wa pili 4:8 inasema hivi, baada ya hayo nimewekewa taji
Inasema aje? Inasema baada ya nimewekewa taji ya haki ambaye Bwana mwenye hukumu mwenye haki atanipa siku ile.
ya haki ambayo Bwana hukumu mwenye haki atanipa siku ile. Saba bora mwalimu.
Soma 7.
Inasema nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Inasema nimezipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Kwanza simama. Unajua tumesoma imani katika Waebrania, tumesoma katika Warumi 4:17. Imani chanzo chake huja kwa kufanya nini? Soma andiko. Soma andiko.
Warumi 10:17 inasema hivi, 10:17 Warumi inasema hivi katika 10:17 Warumi, imani.
10:17. Inasema na iseme imani.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Hivyo watu wengi ukisikia neno la Mungu na Kristo ukitii, hiyo ndio imani. Watu wengine wanakufa wakiwa wezi, wanasema amepiga vita mzuri za imani. Watu wengine wanakufa wakiwa na wake wawili, wengine wanakufa wakiwa wenye dhambi. Hiyo sio vita. Vita mzuri ni ukae katika imani na katika sheria na amri. Mtu anakufa ambaye sio Mkristo, lakini wanasema katika eulogy ya kwamba amepiga vita mzuri. Hapana, anasema Mungu ndiye ahukumu haye na anahukumu na haki. Wapendwa, wacha niwaambie ya kwamba Hajapiga vita, kwa sababu alikuwa msherati, alikuwa muongo, alikuwa mlevi, alikuwa mtenda dhambi. Huyu atahukumiwa na Mungu mwenye haki. Malizia andiko, malizia andiko hapo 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 ulikuwa Timotheo wa pili 4:7
Timotheo. Eti wa pili 4:7 inasema hivi: nimepiga vita vilivyo vizuri,
inasema, nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Baada ya hayo nimepewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali watu wote
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali watu wote waliopenda kufunuliwa kwake.
waliopewa kufunuliwa kwake. Iva hujalinda imani wewe mwenye dhambi, iva hujalinda imani wewe msherati na muongo na mlevi. Ukikufa saa hii unafanyiwa nini? Unaenda katika hukumu. Nisomee Waibrania 9:27.
9:27 Waibrania
Inasemaje? Baada ya kufa nini?
inasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
Inasema kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa, na baada ya kufa hukumu.
na baada ya kufa, na baada ya kufa hukumu.
Sasa wapendwa, hakuna taji utapewa ukiwa mwenye dhambi. Hakuna taji utapewa ukiwa na wake wawili. Hakuna taji utapewa kama huna sheria za Mungu, haujalinda imani. Wacha tu niwaambie wapendwa, mchana peupe. Sasa utapewa taji ya haki ukiwa mwenye haki na umeweka imani neno la Mungu, ndipo utapata taji. Msomaji wangu, naomba unisomee kitabu cha Mhubiri.
Mwalimu.
Soma Mhubiri. Soma Mhubiri 3:19, soma 20 na 21.
3:19 Mhubiri inasema, kwa maana linalowatukia wanadamu
Inasema aje? Inaiseme, kwa maana inatukia wanadamu, linatukia wanyama.
linawatukia wanyama,
Lipi?
jambo moja la watukia, anavyokufa huyu
Lipi? La moja anatukia ambao kufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam, wote wanao pumzi moja, wala mwanadamu ana kitu chochote kuliko nani?
wala mwanadamu hana kitu chochote cha kumpita mnyama, cha kumpita mnyama.
Cha kumpita mnyama. Hivyo ya kwamba mtu akifa ni heri akufe akiwa ameilinda imani, na imani ni kulinda neno la Mungu na ni kuishi kulingana na Mungu anavyokuagiza katika maandiko. Hiyo ndio kulinda imani na kuweka mwendo na kupiga vita mzuri. Mwalimu wangu,
Mwalimu.
nimemaliza andiko.
Naam.
Soma 20 na 21.
20:21 inasema hivi: wote huenda mahali pamoja,
Inasema wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini urudi tena.
wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena. Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu, na kama roho ya mnyama huenda chini?
Nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Sasa wapendwa, swali hilo limeweza kujibika. Nani ajuae roho ya mwanadamu ama mnyama huenda chini ama huenda juu? Kwa sababu mnyama akikufa na mtu akufe, wote wanaenda wapi? Hilo ndio linaowatokea. Uzima wao uko katika nini? Pumzi yao uko katika mapua. Zaidi ya yote ni kwamba anasema simba, heri umbwa kufa kuliko simba aliye hai. Kwa nini anamaanisha hivyo? Wale ambao watakufa katika Kristo ni heri wakufe katika Kristo kuliko nani? Kuliko simba aliyo hai. Mwalimu wangu, nisomee Ufunuo 14:13.
Mwalimu. 14:13 Ufunuo wa Yohana inasema hivi katika 14:13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Anasema aje? Anasema akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
tangu sasa, na asema Roho.
Na anasema Roho.
Rudia andiko. Rudia andiko msomaji wangu.
Inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa,
heri wafao katika Bwana tangu sasa, na anasema Roho,
na asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
wapate kupumzika baada ya adhabu zao,
kwa kuwa matendo yao wafuatana nao.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Nao.
Hivyo ukifa ukiwa mwenye dhambi utaenda katika hukumu. Ukifa ukiwa mwenye haki utapewa taji la haki siku hiyo Yesu Kristo atakaporudi. Sasa mpendwa rafiki pamoja nami, ni uchague uwe katika dhambi ama uwe katika haki. Na ombi langu na uamuzi ambao nayo kuomba ni kwamba uweze kumpokea Yesu Kristo na uweze kuamini jinsi anavyozungumza katika maandiko. Hiyo ndio imani, na hivyo ndivyo utakaopata taji ile ambayo umewekewa mbinguni. Rudi katika Mhubiri. Rudi Mhubiri ile tulikuwa. Nimemalizia andiko 20 na 21.
20 na 21 3 inasema hivi, wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi,
Inasema aje? Na iseme wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini hurudi tena.
na hata mavumbini hurudi tena. 21 Ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini?
21. Ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu, kama roho ya mnyama huenda chini? Swali hilo limechipika. Na kama uko na swali, we kuja ulize swali ama andika kijikaratasi, kwa sababu imani tunaenda katika maandiko na tunafuata maandiko. Basi swali hilo limechibika. Mwanadamu akifa huenda wapi? Enda 12:7.
12:7 Mhubiri inasema hivi katika 12:7, anayo mavumbi kuirudie nchi
Inasema aje? Inasema na mavumbi kurudia inji kama yalivyokuwa,
kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hivyo ni ile roho inatoka ile alimpulizia katika nini? Pumzi ya nini? Ya mapua. Pumzi ambayo ni roho ya uhai. Roho ya uhai. Mwalimu wangu, naomba uende katika Ayubu.
Mwalimu.
Enda Ayubu 14:10 hadi 12.
14:10. Lakini mwanadamu hufa,
Lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia.
huifariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho,
Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi?
naye yupo wapi? Kama vile maji kupo katika bahari,
Kama vile maji kupua katika bahari
na mto kupunguka na kukatika,
na mto kupunguka au kukatika,
na vivyo mwanadamu hulala chini, asiinuke, hata wakati mbingu
na hivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati mbingu kutakuwako tena, hawataamka wala kuamshwa usingizini.
kutokuwako tena, hawataamka wala kuamsha usingizini.
Hivyo wakishalala mavumbini hawataamka na wanatoweka kabisa. Hivyo kuna watu wengine wanaamini kuna mtu ambaye amekufa anawaongelesha katika ndoto, na kuna mtu ambaye amekufa wanamuona usiku wakiwa wamelala. Maandiko inasema wazi kwamba mtu akikufa amekufa kabisa hadi dunia itakapotoweka na hata amka tena. Soma 21, Ayubu 21, 4:21.
4:21 Ayubu inasema hivi katika 4:21, je, kamba ya hema yao haikung'olewa ndani yao?
Inasema aje? Na iseme, je, kama hema yao ikung'olewa ndani yao, wafa
Wafa kisha hali hawana akili.
kisha hawana akili. Hivyo sasa hiyo roho ndio inatoka. Hivyo mtu akifa tena hana akili, hata fikiria tena, kumbukumbu lake limefanya nini?
Sahaulika.
Limesahaulika. Somea Isaya. Soma Isaya 26, soma 14 kisha uende 19.
Isaya 26:14 Inasema hivi 26:10 na
20 na 19.
4.
4. Wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka.
Wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka.
Kwa sababu hiyo umewajilia
Kwa sababu hiyo umewaachilia na kuangamiza na kupoteza ukumbuzo wao.
na kuangamiza na kuupoteza ukumbusho wao.
Hivyo mtu akikufa hawezi kumbuka tena. Na ndio unaona watu wengine wanaenda kuombea wafu wafufuke, ama wanaenda kufanya ibada katika wafu. Hii haina maana. Kilicho cha maana ni kwamba ukufe katika Bwana. Kilicho cha maana ni kuwa ulinde imani, na imani ni maandiko. Hata ukiomba wenye wamekufa wamekufa, yeye aliyefufua wale walikufa katika wafu ni Yesu Kristo. Sasa wewe unajifanya Kristo? Mwalimu wangu,
Mwalimu.
tuendelee na andiko 19 inasema,
19 inasema wafu wako wataishi,
soma vizuri,
wafu wako wataishi,
wafu wako wataishi,
maiti zangu zitafufuka.
maiti zangu zitafufuka.
Amkeni, kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini.
Amkeni kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini. Asante sana. Wakati Yesu Kristo atakaporudi, ndipo atasema wafu wangu amkeni, mlio katika nini? Mavumbini. Lakini kwa hivi sasa kama Kristo hajarudi, hata muombee wafu, hata mfanye sherehe gani, hata mfanye makumbusho gani, huyo ashakufa na hawezi kufufuka na hakuna lolote analojua. Nisomee katika kitabu cha Mwanzo, soma 3:19
3:19 Mwanzo inasema hivi, 3:19, hii kwa jasho la uso wako utakula chakula
inasema aje? Na iseme kwa chazo la uso wako utakula chakula
hata utakaporudia ardhi
hata utakaporudia ardhi,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambao katika hiyo ulitwaliwa,
kwa maana u mavumbi wewe,
kwa maana huu mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
nawe mavumbini utarudi.
Kwa sababu gani? Yeye shetani alimdanganya. Mchanga ikuwa imelaaniwa. Tukisoma ya kwamba Mwanzo 2:17 na Mwanzo 2:7 ya kwamba alimuumba akamweka katika Edeni bustanini. Kwa sababu alifanya dhambi na kosa ya kutii nyoka akakula tunda, ndipo mchanga imefanya nini? Imelaaniwa. Ndio unaona watu wote tunakula kwa jasho. Usipofanya kazi kwa bidii huwezi pata chakula. Usipoamka uende ufanye kazi huwezi pata chakula. Ndipo anawaambia ya kwamba mavumbini utafanya nini? Utarudi. Soma 3:4 Mwanzo.
3:4 Mwanzo.
Inasema aje?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Shida yote hapo ndio ilianzia. Mwanadamu akufe, mwanadamu afanye kazi kwa jasho ndio aweze kupata chakula. Msomaji wangu,
Mwalimu.
hebu nisomee Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana 20
Soma 20, soma 5 na usome 6.
20:5 na 6.
Inasema aje?
Ufunuo wa Yohana inasema hivi katika 20:5 na 6.
Inasema
Hawa wafu waliosalia hawakuwa hai
hao wafu waliozalia wakiwa hai
hata itimie miaka 1000.
hata itimie miaka 1000.
Huu ndio ufufuo wa kwanza.
Huu ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu
Heri na mtakatifu,
ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
yeye ndiye aliye sehemu katika ufufuo wa kwanza. Kwanza simama. Hivyo hapa tumeona grupu mbili ama tumeona watu mara mbili. Kuna mtakatifu, yeye ana ufufuo wa nini? Wa kwanza. Endelea.
Inasema hivi, inasema heri na mtakatifu
Na iseme, heri mtakatifu aliye nini?
aliye ni sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Aliye sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu,
Juu yao mauti ya upili haina nguvu,
bali watakuwa makuhani wa Mungu
bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo,
na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka.
naye watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Asante sana. Walio watakatifu ndio watakaotawala miaka 1000, na wao ndio watafanya nini? Watapewa taji ya uzima.
Wao ndio wamekuwa wamepiga vita vizuri vya kulinda imani, ndio watapewa hiyo taji, kwa sababu wao ni nini? Ni watakatifu. Mwalimu wangu,
Mwalimu,
nisomee katika Wathesalonike wa kwanza soma 4:13, 14, 15, 16, 17 kisha 18.
inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za wao waliolala mauti, msihuzunike wengine kama wengine wasio na matumaini.
msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
Kwanza simamia hapo mwalimu. Wapendwa wa mji huu wa Njiru, tumaini ni kwamba nyinyi muishi katika imani. Tumaini ni kwamba nyinyi mkiishi katika imani mtakuwa watakatifu, na zaidi ya yote mtakuwa na tumaini katika uzima wa milele. Hata ukilala leo ukiwa na tumaini katika Kristo na ulale katika Bwana, hilo ndio tumaini la maana. Endelea.
Inaendelea ikisema hivi,
Ikisema aje?
maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka,
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka, ndivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu.
vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu
Kwanza simama.
Mungu atawa.
Na wale waliolala katika Yesu ndio watapewa taji. Hivyo mpendwa rafiki wangu, ombi langu na ombi letu sisi sote ni kwamba tulale katika Yesu Kristo. Sio kuenda kufanya sherehe katika wafu, sio kuenda kufanya makumbusho katika wafu, sio kuenda kuomboleza katika wafu, na sio kuombea wale wamekufa wafufuke. Hiyo haina haja. Haja ya leo, jioni ya leo, ni ukufe katika Kristo, kwa sababu ufufuo wa pili hauna nini? Hauna tena maana kwa sababu wewe utaingia katika nini? Mbingu. Hivyo hata uombea wafu hajui lolote, hata umuone katika ndoto hana nini? Hana haja. Haja yangu kubwa, sifundishi mwenye kifo ama mwenye kufa anaenda wapi. Langu la maana na lako la muhimu ni kwamba uve katika Kristo, kwa sababu utapata uzima wa milele. Endelea.
Inasema hivi, maana ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Na inasema, maana tuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka,
vivyo hivyo hao waliolala katika Yesu
hivyo hivyo wale waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Mungu atawaleta pamoja naye, kwa kuwa atawaambieni haya
Kwa kuwa atawaambieni haya kwa neno la Bwana,
kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake,
kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hadi wakati wa kuja kwake,
hata wakati wa kuja kwake Bwana,
hata wakati wa kuja kwake Bwana,
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Msomaji wangu kwanza simama. Wale waliolala katika Kristo, sio wale waliolala wakiwa na dhambi, kwa sababu tumeona ya kwamba wewe ukifa katika dhambi zako ni hukumu, na yeye ndiye anayehukumu na anayepeana hukumu ya haki. Hivyo ombi langu sisi tuwe katika Kristo. Hivyo wakati wa wokovu ni sasa, usiseme ni kesho. Nisomee Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 6:2.
Inasema hivi, tazama, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia,
Na inasema, tazama, kwa maana asema, wakati uliokubalika na kusikia, na siku ya wokovu nilikusaidia.
siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Wakati uliokubalika watu wa mji wa Njiru ndio sasa, na wakati uliokubalika wakati wa wokovu ni sasa hivi, sio kesho, ni sasa hivi. Malizia ile fungu tulikuwa Wathesalonike wa kwanza 4, imefika ngapi? 15 ama 16?
Hii 16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa Katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo Watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
tunachakuliwa na wao katika mawingu. Kwanza ili
ili tumlaki Bwana hewani, Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
tumlaki Bwana hewani. Kwa hivyo tutakuwa pamoja na Bwana nini?
Milele.
Hilo ndio tumaini la maana ya kwamba waliolala katika Kristo, nasi tulio ndani ya Yesu Kristo tukisalia tukiwa hai, wakati Bwana Yesu Kristo parapanda itapigwa, atakuja pamoja na malaika waliolala katika Kristo, sisi sote tumlaki Bwana Yesu Kristo mawinguni, tuende katika nini? Furaha ya milele mbinguni. Wapendwa, tumaini nataka kuambia jioni ya leo, tuwe na tumaini la kwenda mbinguni. Ndio, kuwa na tumaini la dunia hii, lakini tujue hapa duniani sio nyumbani. Endelea 17.
17.
Anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia
kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
pamoja naye katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, Tutakuwa pamoja na Bwana milele. Hiyo ndio ingekuwa imani yetu, hiyo ndio lingekuwa tumaini letu, hilo ndio lingekuwa ya kwamba tunaamini Yesu Kristo akija mawinguni itakuwa furaha ya milele tukienda mbinguni. Tutoke hii furaha ya kuugua, tutoke hii dunia ya kuugua na magonjwa. Endelea. Malizia andiko.
Inasema 18.
Inasema 18.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Basi wapenda Wanjiru na wafariji kwa maneno hayo. Mungu wa rehema na pendo awe pamoja nanyi nyote. Tuamini na tuombe. Mungu na Baba wetu, tunashukuru kwa sababu umenena nasi katika maandiko. Tupe Roho wako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu, atuongoze na atufundishe. Zaidi ya yote Baba, neno hili lituandae kwa ajili wa uzima wa milele. Mnenaji anayefuata Baba na mkabidhi mikononi mwako, na vipindi ambavyo vinavyofuata Baba na vikabidhi mikononi mwako Baba. Shikilia hali ya anga Mungu, zuia mvua hadi tumalize. Zaidi ya yote Baba, mitambo na stima, nenda nasi na umalize nasi kupitia kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.